Ardhi hii ya Itolwa Wisi. Insha Allah tutapata mawili matatu kutoka kwa Sharifu, ambapo muda huu hapa anaingia kutoka katika safari ya mbali kabisa. Alhamdulillah. Salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Kwanza Sharifu, pole na safari inshallah.
Asante, salamu alaikum. Hali yako?
Salamu wa rahmatullahi wa barakatuh. Pole na safari.
Asante, shukran sana.
Kwa alhamdulillah Mungu amekujalia muweze kuwasili katika zafa hii, ni mapenzi ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Vipi wewe umefika tukakutana na zafa hii, unaionaje zafa hii ya leo?
Alhamdulillah, naona kumechangamka. Inafanana na mwaka jana au imezidi kidogo, ila muda naona utatubana huo. Magharibi sijui kama tutafika madrasa kule, ila zafa ni nzuri na watu ni wengi, hudhuri ni kubwa. Panaashiria shamra shamra na furaha ya Maulidi inaonekana katika nyuso za watu.
Sharifu, lakini kuna watu huwa wanapinga, wanasema jambo haya hayajathibiti.
Hawa wanaumwa tusiwarudishie sana, kwa sababu wenyewe wagonjwa hawajaiona nuru ya Mtume Muhammad. Wangekuwa wameiona nuru ya Mtume Muhammad wangekusanyika na sisi hapa wakaja wakafurahi. Kwa hiyo hawa tuwaache pembeni, watafute wao dalili zao, lakini sisi nuru ya Mtume tumeiona na furaha tunaipata na tunatekeleza amri ya Mwenyezi Mungu tuambia fabidhalika falyafrahu, tunamfurahikia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na wao tunawaombea Mungu, Mungu awaonyeshe njia nzuri waje wafurahike na sisi na Mtume Muhammad.
Msafara umeingia hapa kwa Sheikh Abdulatif Madrasat Zahara Itolwa Wisi, msafara ambao umeambatana pamoja na Sheikh Athumani wa Mitati. Alhamdulillah. Labda Sheikh Athumani wa Mitati, una lipi la kuambia Waislamu katika siku ya leo ambapo muda huu hapa inafanyika zafa kubwa kabisa katika madrasa hii Madrasat Zahara iliyopo Itolwa Wisi kwa Sheikh Abdul Latif? Una lipi la kuambia Waislamu katika siku ya leo na vipi umeionaje zafa hii?
Alhamdulillah. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nimeiona hadhara hii ni nzuri na mkusanyiko, mwitikio wa watu namna gani. Hii ni kuonyesha namna watu wanavyomthamini na wamemtambua Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam na wanajua umuhimu wake. Leo kama sio yeye, watu zamani wanauana tu, alipokuja ndio akawa ni msuluhishi mkubwa. Kwa hiyo watu kufikiria hayo wanamsherehekea kama namna unavyoona wingi wa watu namna hii. Zamani mwanamke alikuwa si kitu, ni kama kitu tu, si mtu tena. Kikizaliwa kitoto cha kike huzikwa kikiwa hai tu. Sasa lazima kina baba kina mama tufurahi tu. Kwa lugha nyingine, Mtume ndio mkombozi wetu, kwa hiyo tunapaswa kufurahi. Salamu alaikum, asante.
Msafara ndo huo kama tulivyokuarifisha, msafara umeingia. Wallahi ni mamia ya watu, maelfu ya watu yameweza kuwasili katika ardhi hii ya hapa Itolwa Wisi kwa Shekhe Abdul Latif bin Shekhe Mursal Madodo.